Hapana, Dotto Magari ni influencer bei rahisi rahisi, ni rahisi sana. Wewe hata kama maduka haya nguo nini, ni influencer ambaye unatakiwa tu umvizie ni muda gani, kwa sababu unajua yule hapo nyuma alikuwaga ni mtu wa Ndinda Yogo, sijui kama unaelewa Ndinda Yogo ni watu wa Sasa unatakiwa umvizie ni muda gani ana alosto. Ukimaliza mipango anaondoka na kijiji. So mimi usinifananishe na Dotto Magari. Don't worry. Hizi ni kampuni ambazo hawa mainfluencer wadogo wadogo hawatapata nafasi kabisa. Waendelee kutangaza maduka Sinza wapi wapi, hali mbaya mbaya, au sio bana? Hizi ni corporate, au sio? Mtu yeyote ambaye anajenga, kwanza niwaambie tu wazi, kwenye jamii yetu ya Kiafrika, ili upate heshima lazima uwe na nyumba. Hata kama una mali kiasi gani, kama hauna nyumba unaonekana ni mtu wa hovyo tu, yani hauna pa kulala, unalala kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo ili ujenge nyumba ya heshima lazima utumie vitu ambavyo ni genuine. Kwa kuepuka kujenga leo alafu baada ya muda mchache tena unaanza kurudia sehemu ambazo ushamaliza, unarudia tena kwanza ujenzi. So na washauri wasanii wenzangu ambao wanajenga, kwanza nawapongeza, lakini pili na washauri, bidhaa zote nazotangaza mimi huwa natangaza bidhaa ambazo zinaendana na Afrika, mazingira yetu ya Kiafrika. Mazingira yetu tunajua ni ngungungu nganganga kengenge. Kwa hiyo lazima upate kitu ambacho ni genuine. Lazima upate kama ni tiles ni original. Matoto yanagombana yanafanya nini, lazima kuwe na sehemu ambapo haitapata madhara nyumba yako. So kama msanii unajenga na vitu feki feki, utapata hasara. Utakuwa unaenda kufanya show, ukimaliza unarudisha hela tena kwenye nyumba ambayo ushamaliza kujenga. So nisikilizeni mimi, nawatangaziaga kuhusiana na rangi, nawatangazieni kuhusu na put, white skim all put kutoka Magic Builders, na leo nawaambieni kuhusiana na Inara Ceramic ambao wanauza tiles original. Njooni mnunue, na kama kutatokea tatizo lolote, ndugu wasanii, mimi nipo najulikana, Mama Ruby yuko pale nyumbani na watoto wangu. Njooni niwapeleke Inara mkapate tiles zingine mpya kama kutatokea tatizo lolote kwenye tiles letu. Sawa, wewe. Pana, Dotto Magari ni influencer bei rahisi rahisi, ni rahisi sana. Wewe hata kama maduka haya nguo nini, ni influencer ambaye unatakiwa tu umvizie ni muda gani, kwa sababu unajua yule hapo nyuma alikuwaga ni mtu wa Ndinda Yogo, sijui kama unaelewa Ndinda Yogo ni watu wa Sasa unatakiwa umvizie ni muda gani ana alosto. Ukimaliza mipango anaondoka na kijiji. So mimi usinifananishe na Dotto Magari. Don't worry. Hizi ni kampuni ambazo hawa mainfluencer wadogo wadogo hawatapata nafasi kabisa. Waendelee kutangaza maduka Sinza wapi wapi, hali mbaya mbaya, au sio bana? Hizi ni corporate, au sio?